We need to get
Katika kikao cha leo cha kamati ya seneti inayofuatilia fidia ya waathiriwa wa mkasa wa bomu wa Agosti 7 mwaka wa 98, kufika kwa waziri wa mambo ya kigeni Dr. Alfred Mutua kuliibua matumaini.
I did prevail upon her to see how she could help the Kenyan victims.
Mutua ameahidi kutumia diplomasia katika kuhakikisha waathiriwa wanapata fidia.
We need to meet the Americans as friends.
Yes.
So that now tunakutana kama marafiki ya kusaidiana, so that it is not agitation.
Wakati huo huo, amedokeza atatumia fursa ya kuhudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa wiki ijayo kukutana na viongozi wa Marekani na kuwasilisha kilio cha waathiriwa.
Wacha tuende tukae now, we talk to them, and I'm very willing to do that. This coming, it's actually next week. We want to do this from next week. From the 15th we'll be in the US. So from the 15th, let's go there.
Wow.
Let's start the conversation. It's not just about business, it's also about the rights and plights of our people. And I'll lead from the front.
We need everybody to come on board, whether opposition or government. We need to move as a team and make sure that our fellow Kenyans have been compensated.
Pia ameahidi kubuniwa kwa ofisi maalum katika wizara yake ili kushughulikia waathiriwa wa mkasa. Kikao kama cha leo kimeratibiwa kufanyika tena baada ya siku 60 ili kutathmini hatua zilizopigwa kuhusiana na fidia hiyo. Chozi la waathiriwa wa mkasa wa bomu miaka 25 baadaye, kilio chao ni fidia. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa serikali kuona kwamba maswali yao yanajibiwa na haki inatendeka. Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.